Is my maiden speech at the United Nations General Assembly. Allow me, on behalf of the people and the government of the United Republic of Tanzania, to thank all members of the United Nations.
Ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo usiku wa Septemba 23 mwaka 2021. Inafahamika kwamba siri ya kuwepo mafanikio na maendeleo nchini Tanzania yamechagizwa na utulivu na amani ambayo ilidumishwa tangu kipindi cha serikali ya awamu ya kwanza. Katika hotuba za marais waliomtangulia Rais Samia Suluhu Hassan ambazo wamezitoa katika mikutano mbalimbali ya kimataifa, hawakusahau kuitaja tunu ya amani. Kadhalika, Rais Samia amesema milango iko wazi na kwamba Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi itakayoshirikiana na nchi nyingine ili kufanya ulimwengu kuwa mahala salama.
It is not by sheer coincidence that I choose to attend the United Nations General Assembly as my first trip outside Africa.
Haikuwa kwa bahati mbaya kuamua kufanya safari ya kwanza nje ya Afrika kwa kuja kwenye mkutano huu wa Umoja wa Mataifa.
I did so out of my deep sense of conviction and faith in multilateralism in solving multitude of challenges that our world faces today.
Bali nimefanya hivyo kwa kuwa naamini katika utatuzi wa pamoja wa changamoto mbalimbali zinazotukabili duniani. Chini ya utawala wangu, Tanzania itaendelea kuwa mshirika muhimu kwa Umoja wa Mataifa.
I'm here to assure you that under my stewardship, Tanzania will remain a thriving member of the and a dependable supporter of multilateralism.
Tanzania itaendelea kuwa mwanachama hai wa Umoja wa Mataifa na mwanachama anayetegemewa katika ushirikiano wa jumuiya za kimataifa. Milango yetu ipo wazi kwa wale wanaoshirikiana na sisi.
We'll keep our arms open to those who embrace us and engage with us.
Tutaendelea kuwa Tanzania mnayoifahamu na kuitegemea. Tanzania ambayo imekuwa ikiishi kwa amani na heshima na nchi zote bila kujali nchi hizo ni kubwa au ndogo, hodari au isiyo hodari, tajiri au maskini, ili kufanya ulimwengu wetu kuwa sehemu bora zaidi kwa ajili yetu.
Continue to be Tanzania that you have known and relied on, a Tanzania that peacefully and respectfully coexisted and cooperated with all countries, big or small, mighty or weak, rich or poor, to make this world, our world, a better place for all of us.
Kuhusu janga la UVIKO-19, Rais Samia Suluhu Hassan ameuomba Umoja wa Mataifa kuondoa hati miliki kwenye uzalishaji wa chanjo hiyo ili mataifa mengi yaweze kuizalisha na kuitoa kwa wananchi wake. Dhamira ya Rais Samia ni kuhakikisha kwamba nchi zote zinafaulu katika kukabiliana na ugonjwa huo kwa sababu usambazaji wake umekuwa na utaratibu kuliko mabadiliko ya kirusi chenyewe.
Mr. President, COVID-19 pandemic has reminded us
Ombi letu ni kwamba hatimiliki ya kutengeneza chanjo ya UVIKO-19 itolewe kwa nchi zinazoendelea ili tuweze kupambana na janga hili hatari. Hii sio tu hatua ya muhimu ya kumaliza janga hili, lakini pia ni jambo sahihi litakalosaidia kuokoa ulimwengu mzima. Wakati chanjo ya UVIKO-19 ilipokuwa ikifanyiwa utafiti ulimwenguni na baadaye kutengenezwa, wengi tulikuwa na matumaini kwamba hii itakuwa na maana kubwa kwetu sote. Tumekuja kugundua kwamba kirusi hiki kinasambaa haraka zaidi kuliko utengenezwaji na usambazwaji wa chanjo.
Katika kuchagiza kile alichokihutubia kunako mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Samia ameandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba nimehutubia kwa mara ya kwanza mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nimeihakikishia dunia kuwa Tanzania ni ile ile yenye utulivu na amani na ushirikiano na nchi zote. Nimeeleza imani yangu kuwa changamoto za dunia tunaweza kuzikabili kwa pamoja, ikiwemo janga la UVIKO-19. Mimi ni Adamu Hussein na hii ni Concept TV. Usisahau kulike, kushare na kucomment, lakini subscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata habari za papo kwa papo.